Yule pale. Ndio huyo hapo.
Ndio huyo hapo. Wewe simama.
Wewe simama hapo. Simama.
Baby, nasikia unajua kuimba, naomba uniimbie.
Hamna bana, mimi sijui kuimba. Najua nikiimba utanicheka.
Hapana bana, niimbie hata kidogo.
Mimi sijui kuimba bana, najua kuimba kidogo.
Aya, niimbie.
Baby usiniache, mwenzako mi utanipa maumivu, maana si unajua upendo wangu kwako hauna kipimo, mwenzako nakupenda sana na pendi tukachana na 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 mimi nawe twaendana na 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 baby mwenzako nakupenda sana na mwenzako twaendana na na na.
Jay, Jay, unafanya nini hapo?
Kwamba nachokifanya hapa ukioni.
Bado hujanijibu swali langu, unafanya nini hapo?
Okay, ngoja nikujibu ulizike. Niko hapa na mpenzi wangu, tunapalilia penzi letu.
Je, unasemaje?
Ebane, unavyosikia ndo hivyo. Kwanza jikatae.
Jay, mbona uniambia mapema kama una mke mwingine? Leo hii nimeachana na mume wangu afu unanifanyia hivi.
Ebane, mimi sijali. Umeachana na mme wako, hujaachana naye. Huo ni upumbafu wako. Kwanza sepa.
Baby, kwani huyo ni nani?
Yule ni ex wangu tu. Nishaachana naye, sema tu ananigandaganda.
Kweli baby?
Kweli.
Basi endelea kuniimbia.
Umefanya niugue homa ya mapenzi, daktari ni wewe wa kunitibu mimi.
Afande, huyu inaonekana ameshakufa tayari. Ndio. Sasa ngoja nimpigie mkuu simu.
Sawa, mpigie.
Jambo afande. Mkuu, yule mtu ambaye tulikuwa tumeenda kumkamata tumekuta ameshakufa. Inaonekana amegongwa na gari. Sawa sawa. Haya.
Habari za saizi?
Salama.
Salama.
Vipi hali?
Safi. Samahani, nyie ni wenyeji wa mazingira haya?
Ndiyo, sisi ni wenyeji wa mazingira haya, tuna bustani hapa chini. Naoga kila siku tunapita hapa tunaenda kwenye shughuli za bustani.
Ah, sawa. Kuna mganga mmoja huwa anafanyia mambo yake hapo chini, sijui mnaweza mkawa mnamfahamu.
Ndiyo tamfahamu.
Sawa, nimetoka kilingeni kwake sijafanikiwa kumkuta na mazingira niliyoyakuta hayaeleweki. Sijui mnaweza mkawa mmemuona leo hivi.
Ndugu yangu, kwani wewe huna taarifa kuhusu huyo mganga?
Taarifa? Taarifa gani?
Mbona yule mganga ameshafariki?
Amefariki?
Na tulimkuta porini, naonekana alipigwa na kitu kizito mpaka kafa.
Hey, na ni nani aliyofanya hilo tukio?
Kikweli sisi hatujui, na tulienda kutoa taarifa kituo cha polisi, wakatupa idhini ya kumzika ndugu yetu huyo mganga.
Ah, kwani yule mganga alikuwa ni ndugu yako?
Hapana, hakuwa ndugu yangu. Sema alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunajaliana kwa kila hali.
Pole sana.
Asante.
Sawa, sisi ngoja twende tuendelee na shughuli zetu za bustani.
Sawa ndugu yangu, asanteni kwa taarifa.
Tina, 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 Tina. Kwa hiyo ina maana amejiua. Tina, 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 Tina.
Odi hapo. Odi.
Karibuni.
Sisi ni maaskari, tunahitaji kukagua humo ndani.
Sasa humu ndani kuna kitu gani kibaya?
Nimekuambia sisi ni maaskari, tuna wasiwasi na hii nyumba, tunahitaji kukagua.
Lakini humu hamna kitu chochote kibaya.
Afande, ingieni ndani mkague.
Maana ndani hamna kitu chochote kibaya.
Oya, pisha bwana.
Hamna kitu chochote cha wapi, kaa chini.
Toka bwana.
Wewe kaa chini hapo, tulia hapo.
Vipi wewe? Acha mambo ya ajabu bwana.
Hapana, hamna chochote humu ndani.
Afande nini? Kimya.
Hamna kitu chochote humu ndani.
Afande nini? Afande nini? Mkuu,
Huyu sio mdawa ya kulevya tu, huyu bali ni muuaji. Tumekuta maiti ya mwanamke huyu, tena sio muda mrefu ameuawa.
Ah, kumbe huyu ni muuaji.
Ndio afande.
Sasa huu ndo mwisho wako. Kamateni, pelekeni kituo cha polisi.
Ndio afande. Twende wewe.
Lakini ulihakikisha kwamba amekufa kweli?
Kwa jinsi walivyoniambia wale watu, walinihakikishia kabisa amekufa. Na nilivyofika pale kilingeni kwake, mazingira niliyoyakuta yanaonyesha kabisa ana muda mrefu pale hayupo. Na angekuwepo yule rafiki yangu jinsi ninavyomjua, angekuwa ashakuja hapa nyumbani.
Okay, sawa. Kwa sababu ilishatokea, hatuna jinsi, maana mpango wa Mungu hauzuiliki. Sisi tukae, mengine aendelee.
Odi.
Karibu. Sanyanga.
Ndio, asante sana.
Karibu ndugu yangu. Habari za nyumbani?
Ni nzuri, poleni sana.
Si tulishapoa ndugu yangu.
Kwa hiyo kuna mpango gani hadi sasa? Maana nimewaona maafande wanaupandisha mwili kwenye gari, nahisi watakuwa wameupeleka kituo cha polisi. Kama sio kituo cha polisi, basi nahisi watakuwa wameenda kuweka mochwari.
Wameupeleka mwili gani tena dogo? Wewe umenipa taarifa kwamba mwili wameshauzika.
Ndiyo, mimi waliniambia kwamba wameuzika.
Sasa hizi taarifa gani?
Mbona kama mnashangaa? Ina maana hamjafuatilia, na wakati aliyekufa ni mjomba wenu.
Mjomba? Mjomba nani?
Si mjomba wenu Gavado?
Ina maana mjomba Gavado amegongwa na gari?
Kama nilivyowaambia, maana nimeona mapolisi wanapandisha mwili wake kwenye gari.
Haina jinsi, kwa sababu ilishatokea na mkono wa Mungu hauna upinzani, basi na sisi hatuna budi kulipokea kama limevyokuja.
Basi sawa, mimi tu nilikuwa napita kuwapa pole, na nilikuwa naelekea sokoni hapo, kuna mambo nilikuwa nayafuatilia, hivyo nikirudi nitapita hapa ili tupange masuala yote namna gani ya msiba. Poleni sana ndugu zangu.
Nashukuru sana rafiki yangu, nadhani wewe ufike.
Sawa, haina shida, tutaonana baadaye.
Hey, yeah. Oh. Thamani ya utu iko wapi? Mbona kila kukicha inazidi kwisha? Au mimi ndo sijui, nielezeni. Yani nani tatiza? Mana ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuuana. Oh, milasi, milasi, oh, milasi, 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 milasi,